Hello, welcome to BTB channel Behind the Plan. Hujambo swahiba jamani, shikamoo na kusalimu habari yako. Kwa wazungu wanasema good morning, good evening and good night. Anyway, thank you so much, thank you so much. I said we are road to 500 subscribers. And in case ni kwa mara yako ya kwanza kufika hapa, unangoja nini? Gari lishang'oa nanga. Finya pale pameandikwa subscribe, finya kengele and like the video so that kila time tuna post new trending stories unakuwa among the first people kupokea ama kupakuliwa ujumbe na videos motomoto, the most hot stories ambazo ziko mjini. Anyway guys, kuna nini? But before that, I said ni nyinyi, ni nyinyi, ni nyinyi mniekao mjini. Anyway guys, I'm so much happy. Anyway, we are starting on high note. Tunaanza pale on the peak, pale juu kabisa. I'm sure up to now, unashindwa kuna nini leo, nimekupakulia nini? Anyway, nimekuandalia vitu moto moto. Anyway, this is just about Oga Obinna and dem wa Facebook. These are two love birds. Hey, hey. Mlisema ati oh, oh, ati oh. Yani nikisema oh namaanisha wale watu ambaye hawajakubaliana. Those people that are still doubting. Those people that are Tomasos. Those people, wale watu ambaye wanasema no, hawa hawajarudiana. Hapana. Uliona Facebook. I'm shooting this video because kuna wale ambao hawako Facebook and up to now wanashindwa kwa nini how these people they worked, walikuwa wanafanya kazi kitambo sana pamoja, but nowadays they are not working together. No, these people are working together and these people, they are together. Let's start from there. In case huja watch my past video, basi hapa utaelewa. You have to go back, lazima urudi uwatch hiyo video ya kitambo hiyo hapo nyuma, and then uje watch hii video, and then if you are from Facebook you will actually understand, utashikanisha. But before that guys, nani haja vote? Nani haja vote for baby? Team baby, our girl has been chosen. You have to go to Pulse Award Kenya link and iko pale. Ukiingia Facebook utapata, ukiingia Instagram utapata the description, maelezo, kila kitu iko pale, and it is just simple. Make sure that you go there and vote, and vote for our girl. Remember last year she did it and she took it home. Now why not? Lazima pia, si unajua Team Baby ni wale watu. Let's give her this surprise, ikwe kama ni one of her surprise before her birthday, because unajua what, her birthday is coming, yani next month ile ya kukuja, because next month is October, so November pap, baby's birthday. Baby's birthday is on the corner. So one of the things I think tunafaa tumgift see as her fans, sisi kama fans wake, actually ni kumvotia. Like unaenda tu na unamvotia. How it feels so good. She'll be like, watu wananijali. So I'm here first of all kukuremind, kukumbusha wewe mpenzi jamani, je, umevotia, umempigia kura huyu swahiba, huyu mpenzi wetu baby dem wa Facebook? Anyway guys, you have to go and choose on the category and go to comedy Facebook, the name is there, and also you have to scroll down until you get dem wa Facebook name is written there, and then you click and then you select, and then that is how you vote. Ni simple sana. Najua kuna mtu atasema tunafanya aje? In case kama hutakuwa umeelewa, uache comment yako hapo chini and then I'm gonna be explaining to you how to do it. Anyway guys, let's get back to the story. These people have been trending, have been trending on Facebook. Hey, huku YouTube wanaungua. Yani huku YouTube ni moto. Facebook wameungu, like Facebook it is even excess than YouTube because these are things that they are memories. Yani unakumbukanga yule mtu mwenye unasema, ah, huyu hata pengine mambo yake ishasahaulika. How many people have worked together and right now hawasikiki? But mbona ni dem wa Facebook na Oga Obinna? Mbona ni hawa wawili? Foundation. Build msingi wako. This means like jinsi unavyofanya kazi yako ama ile msingi ambayo unajenga kwa brand yako, it really matters a lot. The stronger the foundation, the long lasting the brand. That is what I'm trying to say. Like foundation ambayo hawa watu wameekelea, yani si kitu ambayo inaweza sahaulika. Hakuna mtu anaweza sahau dem wa Facebook, hakuna mtu anaweza sahau oga Obinna. Yani kila wakati memories zinakuja, people be like, oh, tushawasahau. No. Facebook wanalipuka, TikTok wanalipuka, YouTube wanalipuka, Instagram wanalipuka. So I'm like, yo, hao ni kina nani wenye wanazidi kupinga wakisema ati these people they are not like, they are not into, yeah, like hawako pamoja, because wangekuwa washasahaulika. But because of the foundation that these people built, and that's why nilikuwa nawakumbusha nikiwaambia, ukiwa mahali ukifanya kazi na mtu, jua sana ile uhusiano ambayo unaunda, ni msingi gani ambayo unaweka, because reference will be there. Watu watakuwa wanakumbukia nini. Na pale nakwambia comment section ilikuwa inawaka. Tumewamiss nyinyi watu. Yani vipindi vyenyu vilikuwa ni most of therapist ambazo mtu akija kuwatch hawezi choka. So make sure the foundation, najaribu kukuambia foundation, you influencers, undeni foundation, msingi wenyu uwe mzuri. People will just still remember you. Heshima pia ikiwa, people will still remember you. That is the second thing. These people really respected each other, even in public. They really respected each other. Heshima ilikuwa. Heshima ilikuwa na heshima ikadumu. That is the second thing ambayo mnafaa mjue ya kwamba when you want to be a long lasting brand, make sure that you have a good respect with your brand. Respect starts, heshima inaanza na wewe mwenyewe, unajiheshimu, unaheshimu brand yako, unaheshimu watu wako. Mambo matatu. Alafu wakapenda kazi yao, the love of career. Like Dem wa Facebook na Oga Obinna, these are the people that they love their work. And that is why they will make sure that they satisfy their fans. Wakisema tupatie hii, wanawapatia. Remember weekly show when people are like, we want to see you doing this, people, they will go and shoot it. Yeah? We want to see Oga Obinna doing this to dem wa Facebook. Oga Obinna will make sure that he has done it. Giving the fans what they want, not because what you ati kenye wao wanataka ndio wanashoot. No, these people really studied the industry na wakajua, this is what we need to give people, serving fans what they want. And this comes out because you love your career. Dem wa Facebook loves her talent so much, and that is why akiwa mahali popote, akiwa hata anafanya nini, she will just be naturally her. Na atafanya tu hizo nini comedy zake, even you will be laughing and you'll be like, ai, we are serious, we are serious. And even most of the time Oga Obinna will be like, ah, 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 tulia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, tuko serious, eh? Because this is a person who loves her career. So hahitaji kufanya rehearsal ama afanye warm ups ndio akuje ati afanye. No, it is something in her. Alafu pia walikuwa ni watu ambaye they love to interact with their fans. Ai, this couple, like, acha niwaite couple ndio maana muelewe. Yani hawa watu, hawa wapenzi, eh? These people, these love birds, yeah. They used to love their fans. Na hadi saa hizi ukienda pale kwa Oga Obinna akiwa live, Oga Obinna whatever you type atasoma. But kuna hawa watu wengine ukifika pale kwa chat zao ni kama hata hawajakuona. It's like they are not seeing what you are typing, but Oga Obinna will read all the comments. And if it means to shout out your name, ata shout out your names. And that's why most of the time anasema comment pale una watch kutoka wapi, comment pale una watch kutoka wapi, comment pale, like ana recognize fans wake. Same with Dem wa Facebook. Ukikutana naye mahali, oh, Dem wa Facebook, let us take a picture. She's easy going. Atachukua picha, atapiga. Kuna wale watakwambia, hey, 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 I am not going to take a picture with you. Have you not seen those kind of celebrities wenye wanasema, I don't even interact with fans? But Dem wa Facebook, she's that easy going person. Akiwa Kitale, akiwa Nairobi, akiwa Sikhendu, like she is an easy going celebrity mwenye ni rahisi sana kutomsahau. Ni rahisi sana akienda football akona fans. Like these two people, they have mastered the industry so much and they are giving people what they want. Brand endorsements ni vitu zenye zinakuja tu naturally. So there is no way these people can be forgotten. And that's why YouTube keeps on bringing those memories, and people, they be like, these memories, they take us far. Zinatupeleka mbali sana because the brands that these people have worked for, the brands are still on. So hizo brands zingekuwa maybe haziko, that's why maybe we could be like, oh, they have been forgotten, because kampuni ikishafungwa watu pia husahaulika. Lakini kampuni bado ziko zinafanya kazi. Sasa hawa watasahaulika aje? Hao watu hawawezi sahaulika because those companies that worked with these people, they are still there. And that's why ukienda pale fulani, ukienda kwa page ya kampuni fulani, utasikia Dem wa Facebook anakuwa mentioned, Oga Obinna anakuwa mentioned. That is how their memories are being kept lively.
Hivyo ndio memories zao zinazidi kuwa lively. So kuna mtu anashindwa anasema, ai, mbona ni wao tu wanashindwa wakitajwa tajwa kwa comment section. Ah, ah. Hapana, si eti wanashindwa kutajwa. Mbona wewe hautajwi jamani? You have to check on your brand, the way you have categorized your brand, the way you're carrying yourself, like jinsi unavyojibeba wewe, ni misingi gani umejiwekea kama brand yako? Are you an easygoing person that people can work for? And ndio maana nowadays even people, brands zikitaka kuchagua watu, wanaangalia a lot of things. Huyu mtu anapendwa, huyu mtu ako vipi? Interaction yake na fans ikoje? Ni mtu ambaye tukimpa kazi ataleta like a positive impact to the company. Unaangalia vitu kama hizo. Ni mtu ambaye tukimpa hii kazi jamani atafanya. Na ndio maana unaona dem wa Facebook akipost kitu chochote hivi pap, watu tayari washafika. Baby tuambie ni wapi tuna support. Baby tuambie ni wapi tunatuma. Baby tuambie ni nini unataka tukufanyie. Things like that. So watu kama hawa hawawezi sahaulika jamani. Same way with Oga Obinna. Any story yenye Oga Obinna hufanya jamani haisahauliki. Yeah, have you noticed that? It is because of the foundation that they have built with their brands. That is what I'm trying to say. But kuna watu wameenda wakasahau brands zao. Wameanza kuchanganya, mtu anafanya hii, mtu anafanya hii hadi anasahaulika. In the coming few years, huyo mtu atakuwa amesahaulika kabisa because the brand yake imeanza kushake shake. It is not strong. Inaanza haueleweki ni wapi. You see, but these two, they have really maintained that relationship of making their brand to be winning. They have really maintained and they really know what it means to have a good brand, what it means to maintain a good brand, and what it means to serve fans what they want. Anyway, guys, sijui maoni yako ni yapi, nipe comment yako and let us keep subscribing. We are road to 500 subscribers. Make sure umeclick, umesubscribe. Until we meet in the next one. Bye bye. Mwah.